Mimi Matiang'i asimame kwa media atuambie wale ambao walikufa River Yala walikuwa wanauliwa na nani? Ndio sasa Matiang'i ukuje tuombe kura, uniambie nikate. Mimi kura niko nayo, siendi kukata. Mimi nasubiri kupiga kura, niko nayo. Uniambie wewe unataka kura, unataka president 2027, wale walikuwa wanakufa River Yala walikuwa wanatupwa na nani? Hata Kindiki pia akona swali afaa ajibiwe, aulizwe wa Kenya, wale walikuwa wanatupwa wapi? Nairobi, Gware, Kwale, wale walikuwa wanatupwa huko ndani, ni wakina nani waliwatupa huko? Ndio mkuje kwa wananchi mtuombe kura. Juu siwezi piga kura, siwezi enda nipange foleni nipige kura, alafu nikisha kupigia kura unageuka, unakuwa simba. Ha? Unakuwa simba. Sasa wewe unafyeka tu ukienda, unafyeka tu. Kama sasa hivi vile Ruto anafyeka watu hapa, wanasema Ruto ni mbaya. Anawafyeka, anawaambia. Ruto amewaambia mchukue vitambulisho bure. Hiyo kitambulisho mnachukua, kwanza ameanza na huko kwenyu. Hizo vitambulisho mkichukua haitarudi saa hii. Itarudi 2028. Ndio zitarudi. 2028. Sasa hivi mwambia vitambulisho ni bure. Utaangalia wewe ni nani, hiyo eka kando mpaka 2028 ndio itarudi. Sasa hakuna idadi ambayo itaongezeka hapo. Si ni Nyeri kuna mshimisha amesema Nyeri ndio huko kwa kina Gachagua kura za ID zinachukuliwa nyingi. Mtashangaa kama Wasomali itawazidi. Sasa hiyo itarudi 2028 na mtalipa, ukatae ukubali, utalipa. Ila ni binadamu kama wewe. Umesikia? Na Mungu, mimi Raila najua atapona. Sasa kama uko na mambo nyingine na baba, baba atapona. Na mimi naomba poleni wale wanachungwa ambao walikuwa hapa Mombasa, juu tulikuwa tufae na sherehe Mama Ngina, lakini imekuwa postponed. Poleni sana, na inakuja mwezi wa 11 tarehe 14, 15 na 16 tutakuwa kwa ground Mama Ngina. Kata kama baba atakuwa, lakini tutakuwa na sherehe Mama Ngina. Hiyo tayari ni kitu iko. Hii sasa imekuwa postponed kidogo, pilika pilika, tubombeni baba apone. Wale wageni walikuwa wanakuja kama Mr. Chairman, tulikuwa tunakualika ukuje, lakini pole. Hiyo sherehe tumeharakisha mbele. Sasa hii tuzungumze mambo ya Matiang'i. Alafu mimi nimesema kila president ambaye anaingia kwa kiti ako na mambo yake, ako na taratibu yake. Vile Kibaki aliingia akajengea Wakikuyu barabara Thika Super Highway, akajenga huko side za kwao. Uhuru pia akakuja akajenga kidogo kidogo kidogo, akachukua Nairobi Expressway akajenga, pesa inaingia kwa mfuko yake. Ruto yeye pia amekuja na muundu yake, anajenga manyumba, anajua vile anapata faida kwa hizo manyumba. Mwingine akikuja pia hata Gachagua alisema atakichukua, akiingia atachukua hizo manyumba. Sasa mwenye atachukua na mwenye kujenga, yeye akikuja atachukua vile alisema, vile nilisikia speech ya Gachagua, na sitaki kuongea mambo ya Gachagua. Tuongeeni hii mambo ya Matiang'i. Hii wakati alikuwa anaua watu River Yala, afaa.